Be believed that Mbeya region is the region with the many churches and religious ministries. I just want to know if there are any religion beliefs or issues which contradict with the health requirements and education professional requirements, and how the region administration deals with those, just to make sure that professional takes its control. Thank you.
Swali zuri. Labda niseme tu kwamba kaka yangu Marcus, ni kweli tuna makanisa mengi na tuna hospitali za kutosha, lakini tulikutana na changamoto. Kuna baadhi ya watu wanafungiwa ndani, wanapewa maombi, hawaambiwi waende wakatibiwe. Kwa hiyo utakuta kwamba mpaka mtu anazofika mpaka anapoteza maisha, haendi hospitali akitegemea maombi. Sasa tumewahi kumtoa mtu mmoja ndani akiwa amefungiwa, anapewa maombi tu. Matokeo yake ameathirika, ameumwa to the maximum na anaelekea kwa crazy. Sasa tulifanikiwa kumchomoa tena, alikuwa pia ni ndugu yake na waziri mmojawapo ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukafanya kazi sana kumtafuta yule binti, tukamchomoa ndani na kumpeleka kwenye familia yake, na hapo ndipo akaenda kupata matibabu hospitali. Kwa hiyo tuna changamoto kama hiyo, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Tumeendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba pamoja na maombi kwenye taasisi zetu za dini, lakini pia twendeni tukatibiwe hospitalini, kwa sababu Mungu anasema funga mlango ni kulinde. Asante.